Karibuni sana kwenye chaneli yetu, tunawapenda sana. Asanteni kwa kusubscribe, kushare, kucomment. Tunawapenda sana. This is Kadala TV. Welcome back to my YouTube channel. Yes, they are in the market now. We are selling this broiler for 16,000 shillings. Yes. Kipindi cha Christmas sasa, huu ni msimu wa Christmas na tunawauza. Yeah. Tunawauza kwa bei ya 16,000 ya Tanzania. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Tuko bize, msimu ni msimu wa kilimo. Kwa hiyo tuko bize mashambani, tuko bize kwenye mpunga, miwa. Kwa hiyo mambo ni bam bam. Tumeshikana. Tumeshikana sana. Hawajapata chakula bado, ndo tunaandaa chakula. Yeah. Imekuwa adimu kidogo kwa sababu ya mambo ya mashamba shamba na nini, but very soon mambo yatakuwa sawa. Uliza maswali yako hapo chini, wacha komenti yako hapo. Nitakapokuja nitakuja na majibu ya maswali yenu yote kwa pamoja. Ninawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Ninawashukuru sana kwa kuendelea pamoja nasi, ninawajali, ninawathamini. I love you my people, for sure I love you. I really appreciate for your company. Mnasapoti sana, bila nyinyi hatuwezi kufika popote pale. Tunafanya hivi kwa ajili yenu. Asanteni kwa mlio nimisi mpaka mkaniuliza, ticha vipi, mbona kimya, mbona hatukusikii tena? Jamani, niko alive. Niko alive. Mambo yamekuwa mengi sasa hivi, huu msimu wa kilimo tunashughulika na miwa, mipunga. Kwa hiyo lazima uwe unasimamia mashamba na nini. Kwa hiyo ni muhimu sana kujigawagawa kidogo. Nawapenda sana, sijawakimbia, sijawaacha jamani. I'm together with you. Thank you for commenting, thank you for subscribing, thank you for liking the channel. Mimi ninawapenda sana. Kuna watu wameniuliza kuhusiana na mchanganyiko wa chakula, nitakuja nao tena upya kwa mara nyingine ya nne sasa, maana nilishatoa mara nyingi huko nyuma. Nitakuja na huo mchanganyiko, lakini kuna watu wananiambia nimeingiza kuku wangu wanakufa. Sijajua utaratibu ulioutumia toka ulivyowaingiza mpaka sasa wanaanza kufa. Kwa hiyo wewe pita kwenye videos, angalia namna video ambazo nimeelezea namna ya kupokea vifaranga na kuwakuza mpaka unamaliza chanjo za mwezi mzima. Utakutana na utaratibu mzuri kabisa ambao hautakusumbua, ambao hautakuletea shida yoyote ile, na wewe utaona kuku wako wako salama. Lakini sasa ukiniuliza swali ambalo mimi sijui ulipokeaje hivyo vifaranga, haukunishirikisha toka mwanzo, tungeenda pamoja ili tujue tatizo linaanzia wapi. Na hivyo wengine nimekuwa nikiwaambia mtafute daktari aje atembelee banda ili aone utaratibu wa banda lako lipoje, kuku wako wanakaaje, mazingira yapoje. Maana matatizo mengine yanasababishwa na mazingira ya banda lako. Mimi niko mbali, siwezi kufika hapo ulipo. Na mimi sio daktari, mimi ni mwelimishaji tu, ni mfugaji tu. Kwa hiyo sina taaluma ile ya udaktari, ila nina experience. Kwa hiyo ninapokuambia mfuate daktari aje atembelee banda lako, ninafahamu daktari akija hapo lazima atagundua tatizo linalosumbua kuku wako. Kama umefuata utaratibu wote ambao tunaelezana hapa ndani na bado kuku wako akapata shida, karibisha daktari kwenye banda lako aje akague, aone kuna shida gani ambayo pengine imefikia hatua ya kusababisha tatizo hilo ambalo kuku wako wanaliface. Hapawezi kukosekana tatizo. Daktari akija hapo atakwambia tu kuku hawezi kupata shida kama hakuna tatizo. Kuku hawezi kupata shida kama hakuna tatizo. Lazima pana shida, na ndio maana kuku wako wamepitia hayo walioyapitia. Kwa hivyo ili kupata solution, tembelea daktari, mkaribishe daktari. Ni ufugaji wa kitaalamu sana kama unakuwa na tabia ya kukaribisha daktari kwenye banda lako. Inakuwa ni ufugaji mzuri na unakuwa na uhakika na kile unachokifanya, kwa sababu daktari anakuwa anajua nini kinaendelea kwenye banda lako, na hivi inakusaidia wewe kuwa na uhakika, assurance, kuwa na uhakika na kile ambacho unakifanya. Wananisonga songa kweli, hawa hawajapata chakula bado. Kwa hiyo Wananisonga songa sana. Kwa hiyo usiogope kumkaribisha daktari kwenye banda lako, ufugaji wako utakuwa wa uhakika. Daktari akija hapo ataangalia tatizo la kuku, ataangalia banda lako, mazingira, ventilation inaingia ya kutosha, hewa inaingia huku na kutoka. Atakushauri jambo zuri la kufanya ili kuhakikisha kuku wako wanaendelea vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine sio namna ulivyopokea, sio namna ulivyowatunza kuku wako, ni mazingira ya banda lako yanaweza kusababisha changamoto za kiafya kwa kuku wako. Naelewana wapenzi? Kwa hiyo mimi nawapenda sana na ninawakaribisha sana kwenye chaneli yetu. Tuendelee kusubscribe, kushare, kucomment na maisha mengine yaendelee. Usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kusubscribe, usisahau kushare katika chaneli yetu. Mimi nawapenda sana. Tutaonana kwa wakati mwingine, lakini ninawatakia msimu mzuri kabisa wa Christmas na mwaka mpya. Nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya ndugu zanguni. I wish you all the best. All the best. Nawatakia msimu mpya wa Christmas na mwaka mpya. Kila la heri. Tuzidi kumwomba Mungu atuvushe salama. Na tuzidi kumwomba Mungu matokeo ya watoto wetu ya kidato cha 4 yawe mazuri. Mungu awabariki sana. I love you my people. Thank you.